Karibu ewe ndugu na dada yangu mahali popote pale unaponitazama usiku huu wa leo. Huu ni usiku mwingine ambao Mungu ameufanya tukaweza kukutana na wewe mahali popote pale unaponitazama. Ningetaka tuweze kushiriki na wewe neno la Bwana, na siku hii ya leo ninakuletea neno ya kwamba unahitaji kuhani. Wewe unayenitazama mahali popote unaponitazama, wewe ambaye hata leo pengine hukuenda kanisani, hata wewe pengine ulienda kanisani, ningetaka unitegee sikio lako usiku huu wa leo ya kwamba unahitaji kuhani katika maisha yako. Hakuna kitu unachoweza kufanya kama wewe hauna kuhani katika maisha yako. Manake kuhani huwa anakuonyesha njia ya kupitia. Ni nani huwa anakuelekeza katika njia utakayoipitia? Ni nani huwa anakuelekeza katika njia utakayoifuata? Kama wewe hauna kuhani, basi utakuta kwamba njia zako ni potofu. Manake kuna jicho ambalo limepewa kuhani, kuna nguvu ambayo imepewa kuhani ili aweze kunenea maisha yako, na akinenea maisha yako, hakika pasipokuwa na njia unapata kwamba kuna njia. Kama wewe hauna kuhani ambaye ananenea maisha yako, ni muhimu utafute kuhani, ni muhimu ujiunganishe na congregation ya wateule na ujiunganishe na kuhani ambaye atakuwa akinenea maisha yako. Usikuwe mtu tu wa kuishi tu ili tu uishi, bali unahitaji kuhani. Na ningetaka tuone umuhimu wa kuhani na ni nini kuhani huwa anaondoa katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo ningetaka tufanye ni tuingie katika neno la Bwana na tuweze kuona kazi ya kuhani, na tutaingia kwenye kitabu cha Joshua. Joshua ni sura ya 3, na tutapata kwamba hapa kuna amri ambayo Joshua anawapatia wana wa Israeli. Anawapa amri na anawaambia nini? Anawaambia, nitasoma kwa Kiingereza. And Joshua rose early in the morning, and they removed from Shittim and came to Jordan, he and all the children of Israel, and lodged there before they passed over. Kabla hatujaendelea sana, tunapata kwamba hawa ni wana wa Israeli, wametoka sehemu ya Shittim, sasa wanaelekea Jordan, na wanaona mbele yao kuna Jordan. Sasa hawajui wafanye nini, kwa sababu walitoka pale Shittim na sasa wako katika karibu na Jordan, na hawajui sasa ni nini kitakachofanyika. Na hapa tunapata kwamba kile kinachofuatia ni instructions, na hizi instructions zinatoka kwa nani? Instructions zinatoka kwa Joshua ya kwamba ili tuweze kuvuka Jordan lazima ufuate maagizo. Kuna maagizo ambayo hawa wana wa Israeli wanapewa na lazima wafuate haya maagizo ili waweze kupita katika mto Jordani, ili Jordani iweze kuondoka, kuwaondokea. Lazima kuwe na maagizo, lazima kuwe na mambo ambayo lazima wayafuate, na wakifanya vile utapata kwamba Jordan itaondoka. Tunaendelea, mstari wa pili unasema, and it came to pass after 3 days that the officers went through the host, and they commanded the people, saying, when ye see the ark of the covenant of the Lord your God, and the priests, the Levites bearing it, then ye shall remove from your place and go after it. Tunapata kwamba hii ni amri ambayo inapewa wana wa Israeli. Wanaambiwa nini? Ya kwamba kuhani ndio watakuwa wameongoza na nyinyi mtawafuata, kwa sababu kuhani kuna kitu amebeba. Na ni nini kuhani amebeba? Kuhani amebeba the Ark of the Covenant. Na siku ya leo kile ambacho ni the Ark of the Covenant.
Ni upako ulio juu ya kuhani. Kuhani kuna upako ambao amebeba na lazima awe mbele yako. Wewe unayenitazama, kuhani hafai kuwa nyuma yako, kuhani hafai kuwa nyuma na wewe uwe mbele. Nimekuja kukutangazia, kuhani lazima awe ako mbele yako, kuhani anenee maisha yako, kwa sababu kuna upako ambao umebebwa na huyo kuhani. Na anaambiwa nini? Nanyi muwe nyuma. Tunaendelea katika mstari wa 4. Biblia inasema, yet there shall be a space between you and it, about 2,000 cubits by measure. Come not near unto it, that ye may know the way which ye must go, for ye have not passed this way there before. Hii tunapata kwamba Biblia inasema mahali wewe unapotaka kwenda katika hiyo miujiza unayohitaji, haujaingia mahali pale mwanzoni, haukuwa imeingia mahali pale hapo beleni, lakini sasa wakati umefika, Mungu anataka kukuingiza katika mahali ya inheritance, katika mahali ya your destiny, katika mahali pa miujiza yako, katika mahali pa uponyo wako, katika mahali pazuri, katika maisha mazuri, katika maisha isiyo na kulio. Mungu anataka kukuelekeza pale, lakini hawa wana wa Israeli kuna instruction ambayo wanapewa, lazima wahitaji kuhani ili waweze kuvuka ng'ambo ya pili ya Jordan, na wanapewa instructions ya kwamba kuhani asiende nyuma yenu, bali kuhani pamoja na upako. Upako ndio Ark of the Covenant. Kuhani amebeba upako, atagulie maisha yako kwa sababu Jordan ambayo imesimama kinyume na wewe, hiyo Jordan huwa tu inasikia sauti ya kuhani. Hata ukienda pale peke yako, ninakwambia ya kwamba Jordan haitasikia sauti yako, manake Jordan huwa inasikia sauti ya kuhani. Kila Jordan huwa inasikia sauti ya kuhani. Manto ambayo Elijah alikuwa nayo ndiyo iliweza kupart way kwa Jordan. Manto ambayo hawa wana makuhani walikuwa nayo ni kwamba Ark of the Covenant ambayo walikuwa wamebeba ilikuwa na presence ya Mungu, upako ambao wa kuhani wako ambao huwa anakunenea kila wakati huwa umebeba the presence of God. Na Jordan ilisikia the presence of God ambayo ilikuwa kwa the Ark of the Covenant na ikapart way. Nimekuja kutangazia, the Jordan ilisikia upako uliokuwa ama presence ambayo ilikuwa kwa manto ya Elijah na ikapart ways. Nimekuja kutangazia, you need a priest, you need a priest, you need a priest. You cannot do without him. You need a priest in your life. You need a priest wherever you want to go. There is Jordan that cannot hear any other voice but the voice of the priest. You need a priest, my dear friend. You need a priest, my dear sister. Wherever you are, wewe ambaye unalia kilio ya kwamba kuna Jordan ya magonjwa, kuna Jordan ambayo imesimama, kuna Jordan ya madeni, kuna Jordan ya umaskini, kuna Jordan ya kilio ambayo imesimama mbele yako. Jordan itasikia sauti ya kuhani. Wewe ambaye unasema huoni value ya kwenda kanisa, ninakuja kukutangazia Jordan ambayo imesimama mbele yako haitatoka kwa umalaya, haitatoka kwa pombe, haitasikia sauti ya pombe, haitasikia sauti ya umalaya, haitasikia sauti nyingine, bali itasikia sauti ya kuhani ambaye atanenea maisha yako, ambaye atakuongoza. Lazima uongozwe na kuhani. Wewe pengine uko kwa Serikali. Nimekuja kutangazia ili miradi yako iendelee vizuri, unahitaji kuhani. Bila kuhani utaenda wapi? Na Jordan imesimama mbele yako. Jordan inasikia sauti moja tu, sauti ya kuhani, sauti ya upako ulio juu ya kuhani, sauti ya manto iliyobebwa na kuhani. Lakini wewe kama hauna kuhani, you need one. Jaribu moja, tafuta moja, na kuhani mkuu ambaye anafaa kuwa ameingia maishani mwako. Kwanza ni kuhani Yesu Kristo, awe ameingia maishani mwako. Lakini hata kama Yesu ataingia maishani mwako, vile vile you need a priest atakayekuwa akinenea, mtu ambaye amemwagiwa mafuta, mtu ambaye aliye na upako, ambaye atanenea maisha yako. Je, wewe unasema ya kwamba utajaribu pombe, utajaribu umalaya, utaenda kuimba, utaenda kuiba na kunyang'anya watu? Nimekuja kukuuliza, is that your priest? Kama pombe ni your priest, then death is next to you. Kama umalaya is your priest, then death is knocking your door. Nimekuja kukutangazia, sauti zingine zote huwa hazisikiki na Jordan. Jordan huwa inasikia sauti ya kuhani. Jordan huwa inasikia sauti ya kuhani. Nitarudia tena, Jordan huwa inasikia sauti ya kuhani. Wana wa Israeli wamefika mahali wameanza kuona ya kwamba kuna Jordan ambayo imesimama mbele za yao, lakini hapa tunamuona Joshua anatoa amri, anaweka mpangilio, anawaambia nini? Lazima mfuate makuhani na waweze kubeba the Ark of the Covenant, na huo ndio upako. Nimekuja kutangazia hivi, haijalishi yule ambaye ni pastor, haijalishi yule ambaye anasogea kuhusu maisha yako, huwa anaenda namna gani. Pengine unamwangalia na unaona yeye ni maskini, pengine unamwangalia na unaona yeye ni kama buri. Wewe unasema haumhitaji kwa sababu uko na pesa nyingi hata kuliko zile pesa ako nazo, lakini nimekuja kukutangazia kuna Jordan ambayo lazima utavuka kwa huyo kuhani. Nimekuja kukutangazia Jordan husikia sauti tu ya kuhani. Kama hauna kuhani, then utafika pale Shittim, na ukifika Shittim utaanza kwenda, ukiendelea mbele utakuta kuna Jordan. Ni nani atakayenenea Jordan? Wewe ambaye umekaa pale kwa sababu uko na stroke, ni nani anayenenea hiyo stroke? Wewe ambaye umekaa pale na una ugonjwa, una madeni, hata auctioneers wameanza kukutafuta. Nimekuja kukutangazia, tafuta kuhani, na utakapopata kuhani anenee maisha yako. Usiseme ya kwamba mapasta wa siku hizi wako hivi au wako vile. Nimekuja kukutangazia, you need them, because hawa wana wa Israeli hata kama makuhani walitangulia, hawakuangalia jinsi wanavyotembea. Pengine wengine walikuwa wanachechema, wengine walikuwa wanatembea wameinama, wengine hawakuwa na mavazi mazuri, wengine hata macho yao yalikuwa mekundu, wengine macho yao yalikuwa meupe, wengine hawakuwa na meno, wengine hata pengine hawakuweza kusimama jinsi wewe unavyosimama. Hiyo yote, hayo yote ni mambo ambayo ni ya kimwili, lakini upako ulio juu ya kuhani wewe unauhitaji. Haijalishi uko wapi, pengine unaangalia, unaendesha Prado, unaendesha limousine, unaendesha Range Rover Sport, hayo yote ni immaterial, kwa sababu kuna mahali utafika na utahitaji upako. Lazima utatafuta upako. Pengine wewe Unaangalia, unaona ya kwamba umepata mifedha mingi na hata sasa huhitaji kuhani. Nimekuja kukutangazia, hakuna kitu unachoweza kufanya without a priest. You need a priest in your life. Mimi niko na kuhani ambaye ananenea maisha yangu, na ndiposa hata ukisikia ninakuhubiria, niko na baba ambaye ananenea maisha yangu, na kwa sababu ya hayo kuna Jordan ambazo huwa zimesimama mbele yangu na huwa ninazivuka kwa sababu ya kuhani ambaye anatembea na mimi, ambaye ameniongoza. Je, wewe kuhani wako ni nani? Ninakuja kutangazia, you need a priest in your life. Lakini ili huyo kuhani aweze kuingia katika maisha yako, jambo la kwanza ambalo ningetaka, kuna yule kuhani mkuu ambaye akiingia maisha yako, then lazima utafute kuhani physical, utafute mchungaji ambaye atanenea kile ambacho kimekukalia. Mimi ninakuja kwako kama kuhani usiku wa leo, na nanenea huo utumwa, nanenea haya magonjwa, nanenea kila kitu ambacho kimekukalia kama kuhani, nanenea yale mambo yote ambayo yamekuzingira. Natuma neno mahali pale, natuma neno mahali pale, kwa sababu huo ugonjwa utasikia maneno yenye upako ambao Mungu amenipaka. Nimekuja kuutangazia hivi ya kwamba huo ugonjwa uliokukalia usiku wa leo utasikia maneno haya, unasikia maneno haya, wewe ambayo uko jela, huyo ukifungo, na pengine hakuna kitu ulifanya, ulipata kwamba umeingia katika hiyo hukumu. Nimekuja kuutangazia hiyo hukumu inasikia maneno ya upako ambayo naashiria usiku wa leo. Pengine wewe uko pale, hata unaangalia maisha yako ni kama yamevujika, ni kama si maisha tena. Nimekuja kuutangazia kwa upako ulio juu yangu, na nenea hiyo situation ambayo imekukalia, na vuja vuja malango ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Pengine wewe umenisikiliza na hujajuana na Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Ningetaka kwanza huyo ambaye ni priest, Yesu Kristo aingie ndani yako, then utafute kanisa, utafute kuhani ambaye atakuwa akinenea maisha yako, na ukifanya hivyo maisha yako hayatakuwa vile tena. Barikiwa sana. Lakini wewe ambaye haujapeana maisha yako kwa Yesu, ningetaka uombe hili ombi na maisha yako yatabadilika. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi mwenye dhambi, nisamehe, nifanye niwe kiumbe kipya, nitakuishia na kukutumikia katika jina la Yesu. Toa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nitaishi katika hema yako milele daima. Amen. Kama umeomba nami hilo ombi, tafuta kanisa inayohubiriwa neno la kweli, na ukifanya vile, Mungu atakubariki. Asanteni sana.